Una matatizo ya vidonda vya tumbo, hii video isikupite. Sikiliza, jana kuna mgonjwa wangu mmoja nilimwambia kisomo chake kinahitaji aje akisomewa akiwa amefunga, akanambia ana shida ya vidonda vya tumbo. Sasa na wewe pia inawezekana ukawa unasumbuliwa na hiyo shida ya vidonda vya tumbo. Video hii hakikisha haikupiti. Don't scroll down. You have ulcers and you've been suffering from ulcer for perhaps very long time. Do not pass this video. Just watch, take your few minutes and watch this. There is alhamdulillah very good remedy for your ulcers. Kuna dawa nzuri sana ya kutibu vidonda vya tumbo ambayo watu wengi nimekuwa nikiwapa na nikiwaelekeza na ikiwasaidia. Tena ni dawa very simple, nyepesi nyepesi, unaitengeneza mwenyewe nyumbani, wala haina complications wala haina mambo mengi. Hiki hapa mkononi nilichoshika ni unga wa mlonge. Nenda katika maduka ya dawa za kisuna, Kariakoo, Mbagala, popote ulipo, unga wa mlonge huu hapa. Kijiko kimoja kama hiki cha unga wa mlonge, wengine wanauza kwa vijiko kama hiki cha unga wa mlonge, kijiko kimoja wanauza shilingi 300. Kwa hiyo pakti kama hii unaweza ukaipata kwa 1500 tu ya Kitanzania au hata 2000. Nenda nunua hata za 10,000. Dawa za vidonda vya tumbo za mahospitali unajua gharama zake. Nunua unga wa mlonge hata wa shilingi 10,000. Nenda nao nyumbani, chemsha kama unavyochemsha chai. Chukua nusu lita ya maji, kijiko kimoja kikubwa hiki cha dawa unga wa mlonge, tia katika yale maji, chemsha, chemke vizuri, epua, chuja, kunywa ikiwa ya uvuguvugu. Fanya hivyo hivyo asubuhi kabla hujala kitu, fanya hivyo hivyo mchana kabla hujala, na fanya hivyo hivyo usiku kabla haujala, kwa at least siku 7 mpaka 14 au 21 kama vidonda vyako ni vya muda mrefu sana. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaniletea majibu, utakuja kuniambia mlonge ni dawa nzuri sana katika vidonda vya tumbo, japo ina faida zake nyingine, lakini kwenye swala zima la vidonda vya tumbo utakuja kunishukuru. This what I'm holding right now in my hand is moringa flower. Moringa flower. Google it. Moringa flower. Right here. This is a very, very good medicine for ulcers. Go and buy moringa flower. I don't know which country you might be from, but you can find it perhaps in the supermarket or wherever. But get your moringa flower. It's very cheap here in Tanzania. Or if you have someone in Tanzania who can send it to you to wherever you are, ask for them to send you moringa flower. Boil it just like the way you are boiling tea. Take half a liter of water with one spoonful, one big spoon, this size of the moringa flower, and boil it just like the way you're boiling tea. After that, drink it in the morning before eating anything, in the afternoon before having lunch, and at night before having your dinner. Inshallah, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, it's a goodbye to your ulcers. Salamu alaikum.